Vikundi vya vinavyoeneza imani au dini fulani, lakini pia vyama na vikundi vinavyoanzishwa kwa lengo la kuwanufaisha wanachama wake, iwe ni kiuchumi, kitamaduni, kitaaluma na kiuchumi, vyote hivi vinasajiliwa. Kwa hiyo kwa ujumla tunavyozungumzia jumuiya za kiraia tunaongelea jumuiya za kidini pamoja na jumuiya zisizo za kidini. Lakini katika ofisi yetu sasa hivi hatusajili taasisi au chama au kikundi ambacho kinajihusisha na masuala ya siasa, kwa sababu swala la siasa lina utaratibu wake na kuna sheria mahususi ambayo inasimamia masuala hayo. Na ndio maana tumekuwa tukisisitiza viongozi wetu kuwa makini kuto kutoa au kujihusisha zaidi na masuala ya kisiasa au kutumia nyumba za ibada kwenye kufanya masuala ya siasa. Jambo jingine ambayo ningependa kuzungumzia ni aina ya jumuiya sasa. Kwa hiyo kulingana na sheria namba 3 2019 kuna makundi matano ya jumuiya. Kundi la kwanza ni jumuiya za kidini, ambayo hii linajumuisha makanisa, misikiti pamoja na nyumba nyingine za ibada, lakini pia kuna mabaraza na mashirikisho ya dini ambayo huwa yanaanzishwa. Lakini kundi la pili la jumuiya ni jumuiya za kiuchumi, ambazo mfano wake ni kama vile vyama vya umoja wa wafanyabiashara ndogo ndogo, umoja wa mamalishe na wengineo. Lakini pia kuna jumuiya za kijamii. Okay. Jumuiya za kijamii hivi ni vyama na vikundi vya watu vinavyoanzishwa kwa lengo la kuwanufaisha wanachama wake. Na mara nyingi vyama hivi vinakuwa ni kama vile vyama vya ujirani mwema, vyama vya kufa na kuzikana, lakini pia vile vyama vya watu ambao aidha wanaishi katika eneo moja au wanafanya kazi katika sehemu moja. Na mara nyingi vyama hivi ndio unakuta vingine vinakuwa ni vya kusaidiana kwenye majanga mbalimbali. Lakini kundi la tatu ni jumuiya, la nne linakuwa ni jumuiya za kiutamaduni, ambapo hapo unakutana na vyama vinavyoanzishwa kwa lengo la kulinda na kudumisha mila, desturi na utamaduni wa watu wanaotokea kabila fulani au ukanda fulani. Na kundi la tano ni la jumuiya za kitaaluma, ambapo hapo unakutana na watu wenye taaluma, weledi na ustadi unaofanana. Lakini kuna baadhi ya taasisi, vyama na vikundi ambavyo japokuwa vinaweza vikawa vina muonekano unaofanana na hivi nilivyovitaja, lakini havina sifa ya kusajiliwa katika ofisi ya msajili wa jumuiya kulingana na mabadiliko ya sheria yale yaliyofanyika mwaka 2019. Mifano yake ni pamoja na makampuni, bodi za wadhamini, vyama vya siasa, vyama vya michezo na kadhalika. Kuna utaratibu ambao umeainishwa. Nimetoa mifano hapo, nyaraka mbalimbali ambazo zinahitajika kwenye kusajili taasisi za kidini, lakini pia hata na taasisi nyingine ambazo sio za kidini. Kutokana na muda, ninaomba kwa wale ambao watahitaji slide ninaweza nikashare tu ili tuweze kuokoa muda. Lakini kwa ufupi, katika usajili wa jumuiya za kiraia ziko jumuiya nyingine ambazo zinasajiliwa hapa nchini, lakini kuna nyingine ambazo zinasajiliwa nchini zikiwa ni matawi ya taasisi kutoka nje ya nchi. Au nyingine unakuta ni taasisi inataka kusajiliwa hapa nchini, lakini lengo lake ni kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Utaratibu wake wa usajili unakuwa ni tofauti kidogo. Kwa zile ambazo zinasajiliwa kama tawi la taasisi za kimataifa, huwa tunahitaji watuletee katiba ya taasisi ile ya mama, lakini watuletee muktasari wa mkutano mkuu wa taasisi ya nje ya nchi, ili tuweze kufahamu kama hiyo taasisi mama ya nje ya nchi inaitambua hili tawi na inaonyesha nia na dhamira ya kutaka kusajili hii taasisi. Lengo ni mwisho wa siku wa kuhakikisha masuala ya accountability, isije ikatokea taasisi iliyopo hapa nchini ikaanza kukengeuka, alafu tukaanza kuhangaika namna ya kuweza kuzingatia au kurudisha hii taasisi katika mstari wake. Kwenye masuala ya usajili wa jumuiya za kiraia zipo ada mbalimbali kama zinavyoonekana. Mchakato mzima wa kusajili taasisi za dini gharama yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni shilingi 250,000 tu. Lakini kwa zile jumuiya ambazo sio za kidini gharama yake ni shilingi 200,000. Na kwa upande wa zile jumuiya za kimataifa au foreign society, ada ya kuandikishwa wakati mnaleta maombi ya usajili ni $500 badala ya shilingi 100,000 kwa taasisi za kidini.
au taasisi nyingine za kiraia hapa. Lakini ada ya mwaka kwa taasisi ya kigeni au ya kimataifa ni $60 kila mwaka. Ningeomba kusisitiza kidogo kwa sababu kulikuwa kuna sintofahamu kuhusu muda sahihi wa kulipa ada za mwaka. Wengine walikuwa nadhani mwaka ambao unatakiwa kulipwa ni kuanzia Januari hadi Disemba, lakini serikali mwaka wa fedha huwa unaanza tarehe 1 Julai hadi tarehe 30 mwezi Juni. Sasa kwa zile taasisi au jumuiya za kiraia zilizosajiliwa, haya ni miongoni mwa masharti muhimu ambayo yanatakiwa kuzingatiwa na jumuiya za kiraia, yaani jumuiya za kidini na zisizo za kidini. Sharti la kwanza ni kulipa ada ya mwaka katika kipindi hicho nilichokisema kwamba kabla ya tarehe 30 ya mwezi Juni ya kila mwaka ni muhimu ada hizo zikalipwa. Na ada ya mwaka kwa taasisi zisizo za kidini ni shilingi 50,000, jumuiya za kidini ni shilingi 100,000, lakini kwa jumuiya za kigeni ni $60. Katika masharti ya pili ni uendeshaji wa vikao vya kikatiba pamoja na mikutano mikuu. Hizi jumuiya za kiraia ni vyama vya umma, vinakutanisha watu. Lengo ni kulinda na kuhakikisha ustawi na maendeleo ya watu. Na katika vyama hivi mara nyingi huwa kuna machangizo mbalimbali ya fedha. Zile fedha zinazokusanywa, iwe ni katika taasisi ya dini au ni kwa taasisi isiyo ya kidini, zinatakiwa kutumika kwa lengo la kunufaisha au kuendeleza malengo ya kuanzishwa kwa taasisi ile. Na taarifa zile za fedha zinatakiwa ziandaliwe na kuwasilishwa kwenye mikutano mikuu ya taasisi hizo, ili wanachama wa taasisi hizo waweze kufahamu namna gani taasisi hizi zinavyojiendesha, mapato yalikuwa ni kiasi gani, yanatumikaje. Na ndio maana utakuta kwamba sharti la tatu ni uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za fedha. Hili sharti ni sharti la lazima kwa mujibu wa sheria, na ndio maana kwa mujibu wa kifungu cha 17, endapo jumuiya ya kiraia isipoandaa taarifa hizi inaweza ikafutiwa usajili wake. Lakini sharti jingine ni misingi ya utawala bora na maadili, na nitaomba hii nitakuja kufafanua kwenye dhana na ufafanuzi ambao zipo nazunguka katika usajili na uendeshaji wa taasisi za dini. Lakini pia masuala ya mabadiliko ya uongozi kulingana na ratiba ya katiba, lakini pia na kuwasilisha taarifa hizo za mabadiliko ya uongozi katika ofisi ya msajili wa jumuiya, lakini pia kushiriki katika mazoezi ya uhakiki, lakini pia kuto kufanya mabadiliko ya jina, katiba, lakini pia hata anwani na malengo ya taasisi za dini. Tutakuja kugundua kuna baadhi ya taasisi zinaanza zikiwa zina malengo mahususi fulani, lakini kutokana na mazingira au labda mahitaji wanaona kuna fursa katika eneo fulani, yanabadilishwa malengo. Mwisho wa siku unakuta taasisi iliyosajiliwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani inafanya jambo jingine. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona swala hili kwa jumuiya zisizo za kidini, lakini katika miaka hivi karibuni tumeanza kuona hata baadhi ya taasisi za dini mwanzo ilikuwa imesajiliwa ikisema hii ni taasisi ya Kikristo kwa mfano, na inaamini katika Biblia, alafu ghafla bin vu unakuta wanaanza kuamini katika kitu kingine tofauti. Kwa hiyo haya masharti pamoja na masharti mengine ambayo nimeyataja hapa ni muhimu kuyazingatia, kwa sababu baadhi ya masharti yasipozingatiwa yanaweza kupelekea kwa jumuiya hiyo au taasisi hiyo kufutia usajili wake. Kwa lengo la kongamano hili, kuna baadhi ya dhana ambazo niliona niziweke katika wasilisho langu hili ili kuweza kupatiana uelewa wa pamoja kuhusiana na sheria na taratibu ambazo taasisi za dini zinatakiwa kuzingatia. La kwanza, dhana ya kwanza ni uhuru wa kuabudu unaolindwa na ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba haupaswi kuwekewa utaratibu wa sheria za Bunge. Kuna baadhi ya viongozi wetu wa dini huwa wanadhani kwamba madhali kuna uhuru wa kuabudu, basi ule uhuru hauna utaratibu wa namna gani wanaotakiwa kuzingatia katika uendeshaji wa huduma hizo. Na mwisho wa siku ndio maana unakuta hata matumizi ya sauti zilizozidi viwango unatokea. Na ukihoji mbona mnatumia sauti kwa zilizozidi viwango, atakwambia sisi tuna uhuru wa kuabudu, huwezi kutupangia namna gani tuweze kuabudu. Hiyo dhana sio dhana sahihi, kwa sababu hata ukisoma katika ibara ya 19 ibara ya pili, kwanza katika hii katiba ambayo tunatumia sasa hivi inasema bila kuathiri masharti yaliyopo kwenye sheria za nchi. Maana yake ni nini? Ni kwamba katika uendeshaji wa huduma hizi Za kueneza Injili au neno la Mungu au kufanya ibada. Kuna sheria mbalimbali za nchi ambazo zinatakiwa kuzingatiwa. Utakuja kugundua sheria za mipango miji, sheria ya uhifadhi wa mazingira, zote zile ni sheria ambazo ni jumuishi. Kwa hiyo taasisi ya dini iliyosajiliwa au inayoomba usajili inatakiwa kuzingatia sheria zile, kwa sababu kwa kuto kufanya hivyo manake mnaenda kuinvoke kifungu cha 17 cha sheria ya jumuiya sura namba 337 ambayo inasema kwamba jumuiya ya kiraia inaweza kufutiwa usajili endapo kama itakuwa inafanya kitendo ambacho ni kinyume cha sheria au kinaonyesha viashiria cha kutenda kosa ambalo ni kinyume cha sheria. Sasa ni vizuri hilo likafahamika wazi kwamba ni kweli kuna uhuru wa kuabudu, lakini uhuru ule umewekewa utaratibu, na utaratibu huo upo kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na Bunge. Miongoni mwa sheria hizo ni sheria ya jumuiya, lakini sheria ya afya ya jamii, sheria ya mazingira na kadhalika. Kwa hiyo tunawasisitiza viongozi wetu wa dini mzingatie ushauri uliotolewa na wataalamu wetu wa afya, lakini pia ushauri uliopo unaotolewa na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Mazingira NEMC, na kwamba hizi sheria zipo sio kwa lengo la kumkandamiza mtu, kwa sababu iko dhana moja hapo ambayo ilielezwa kwamba baadhi ya sheria zinaonekana kama zinatungwa kwa lengo la kukandamiza kundi fulani. Tafsiri sahihi ya sheria ni mkusanyiko wa kanuni wenye lengo la kuregulate, si regulate kwa Kiswahili ni nini? Kuregulate people's behavior. Kwamba sheria zipo kwa ajili ya kuongoza ili zile tabia na mienendo ya watu isije ikaathiri watu wengine. Na ndio maana wanasheria huwa wana msemo mmoja, wanasema haki na uhuru wako unaishia pale pua yangu inapoanzia. Your right ends where my nose begins. Kwa hiyo katika kusherekea au kufurahia ile haki na uhuru wa kuabudu, tunatakiwa kuzingatia haki na uhuru wa kuabudu wa watu wengine, lakini pia tuzingatie haki na uhuru wa kulinda afya na ustawi wa watu wengine. Leo tumesikia hapa maelezo na athari za kutumia sauti zilizozidi viwango. Kwa kweli tatizo hili ni kubwa. Utalijua ukubwa wa hili tatizo kama una mgonjwa nyumbani kwako, alafu nyuma ya nyumba yako kuna nyumba ya ibada ambayo inatumia sauti zilizozidi viwango. Na mimi bahati nimekuwa nikikutana na viongozi wa dini katika ziara ambazo nazifanya katika maeneo mbalimbali nchini. Nawaambia hivi, mnafahamu kama matumizi ya sauti zilizozidi viwango unaathiri hata afya ya waumini katika kanisa lako? Kwa sababu ndani ya kanisa kwa mfano unakuta kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna watoto. Wale wote kama sauti zitakazokuwa zinatumika na viwango vya juu sana, maana yake hata waumini watakao kuwepo katika ofisi yako itafika wakati wengi watakuwa wagonjwa kuliko wenye afya. Kwa hiyo ni vema tukajaribu kuzingatia hilo. Dhana nyingine ya pili ni kuhusu taasisi za dini ni mali ya mtu binafsi na kwamba zinaendeshwa kwa utashi wa kiongozi wa taasisi hizo. Hii dhana sio sahihi. Taasisi za dini zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na zinapaswa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hizo zilizopo kwenye katiba zao na sheria za nchi. Na ndiyo maana pale ambapo taasisi ya dini inaenenda kinyume na utaratibu, kwanza tutakuita, tutajaribu kujadiliana na wewe, lakini tukiona bado hali inaendelea sivyo, basi sheria inaweza ikafuata mkondo wake. Na approach ambayo ofisi ya msajili imekuwa ikitumia kwa sasa ni kutoa elimu, kwa sababu tumeona viongozi wa dini ni wadau muhimu katika kuchochea au kuleta amani na utulivu nchini, lakini pia kuleta maendeleo. Kwa si vema viongozi wa dini wakawa ndio wananyoshewa kidole kwamba wao ndio wanavunja sheria na kuathiri afya na ustawi wa Watanzania. Kwa hiyo ni vema viongozi wetu mkazingatia ushauri mnaotolewa na wataalamu. Lakini pia ipo dhana nyingine juu ya umuhimu na uhusiano uliopo kati ya utii wa sheria, misingi ya utawala bora, maadili na uendeshaji wa taasisi za dini. Hivi vitu huwezi kuvitenganisha, kwa sababu usipovitenganisha utatengeneza madhara katika taifa. Kwa mfano, utii wa sheria katika uendeshaji wa taasisi zetu za dini ni jambo la muhimu sana, kwa sababu utagundua kuna baadhi ya taasisi za dini kulingana na misingi na kanuni ya imani zao wanafanya vitu vingine ambavyo katika macho ya watu wengine wanaona ni vitu vya kawaida.
Kuna mahali niliwahi kwenda nikaulizwa, hivi kwa nini taasisi za dini badala ya kuhubiri Injili tu wao wakawa wanajenga hospitali, wanajenga shule, wanapokea fedha kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali ya kijamii. Lakini elimu niliyowapatia ni kwamba dini maana yake ni nini? Uzuri wake katika dini nyingi ambazo tuko nazo hapa nchini, iwe ni ya Kikristo, iwe ni ya Kiislamu, mwanadamu ana mahitaji zaidi ya mahitaji ya kiroho, ana mahitaji ya kimwili pia. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa evangelical ministry, kuna healing ministry, kuna education ministry. Lakini na wenzetu Waislamu pia tunafahamu utaratibu wa kumpatia mtu maji ni ibada. Ukimpatia mtu maji maana yake umempatia uhai. Ndio maana kuna miradi mbalimbali ya uchimbaji wa visima na utoaji wa maji ambao unatolewa na taasisi zetu za dini. Lakini katika haya yote ambayo yanafanywa mambo mema, yanatakiwa azingatie sheria nyingine za nchi. Kwa kitendo cha kuwa taasisi ya dini imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi haimaanishi kwamba taasisi hiyo haitakiwi kuzingatia na kufuata masharti na maelekezo yaliyopo kwenye sheria nyingine za nchi au maelekezo mengine yanayotolewa na mamlaka nyingine za nchi. Kwa hiyo ni vema hilo nalo likazingatiwa. Lakini pia kuna dhana nyingine ambayo inaendana kabisa na kongamano letu hili kuhusu haki ya kufanya ibada za mikesha kwa jumuiya za kidini zilizopewa barua kuendelea na ibada wakati taratibu za usajili zikiwa zinaendelea. Utaratibu uliopo katika nchi yetu katika usajili wa taasisi za dini ni kwamba kabla hatujatoa usajili, serikali inahitaji muda wa kuweza kuwafahamu vizuri viongozi wake, kwamba hawa viongozi wa hizi taasisi za dini ni watu wa aina gani? Kweli ni viongozi wa taasisi za dini au ni watu ambao wanaona dini ni kama fursa, kama biashara, kitu ambacho sicho. Lakini pia serikali inahitaji muda wa kuweza kufahamu namna gani taasisi hiyo inavyojiendesha. Je, inazingatia malengo ya kuanzishwa kwake? Je, inatoa mafundisho sahihi ya imani ambao wao wameijulisha serikali kwamba wataifuata? Lakini pia jamii inapokeaje huduma ambayo inatolewa na taasisi hiyo ya dini? Sasa kutokana na uhitaji huo, taasisi zinazoomba usajili katika ofisi ya msajili Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi huwa zinawekwa katika kipindi cha uangalizi. Lakini kwa sababu kuna haki na uhuru wa kuabudu chini ya ibara ya 19, zile taasisi huwa zinapewa barua ya kuruhusiwa kuendelea na ibada za ndani, lakini bila kufanya makongamano, kufanya matamasha, kufanya mihadhara na kufungua matawi katika maeneo mbalimbali nchini, kwa sababu kabla ya kuzisajili tunahitaji tuzijue. Sasa kama taasisi hiyo imezuiliwa kufanya hayo mambo haya yote, inawezaje kufanya makongamano na matamasha tena usiku au kufanya ibada za mkesha usiku? Na mbaya zaidi, sisi ofisi yetu imekuwa ikipata taarifa kwamba kuna taasisi nyingine unakuta wanaweka speaker pale kubwa, mziki unawekwa kama vile ni watu wanafanya ibada usiku, mziki kwa sauti ya juu sana, halafu hamna mtu. Lakini ukija kufuatilia ile taasisi unakuta aidha haijasajiliwa au ni taasisi ambayo imepewa kibali cha kuendelea kufanya ibada katika kipindi cha mchana tu. Kwa ule utaratibu sio mzuri. Tunawasisitiza viongozi wetu wa dini kuzingatia maelekezo mnayopewa. Na mwaka 2000 kupitia waraka uliotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ulitoa maelekezo kwamba kuna utaratibu maalumu wa kufanya mikesha. Tunawasihi viongozi wetu wale ambao wanataka kufanya ibada za mikesha, hususan zile ambazo taasisi ambazo hazijasajiliwa, zifuate utaratibu huo. Kwa hiyo wafike katika ofisi ya msajili wa jumuiya, watapewa utaratibu husika. Lakini pia ipo dhana nyingine kwamba mtazamo wa matumizi ya sauti zilizozidi viwango kwa upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ni upi? Kwa sababu inawezekana watu wakawa wanajiuliza, Wizara ya Mambo ya Ndani inaongeleaje swala la sauti zilizozidi viwango? Pamoja na kwamba sisi tunasimamia sheria mbalimbali za nchi yetu, lakini jukumu la msingi la Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni kuhakikisha usalama wa watu na mali zao. Tunapozungumzia usalama wa watu, tunazungumzia usalama wa watu kwa upande wa afya ya mwili na afya ya akili ya wale watu. Kwa kitendo cha uwepo wa watu ambao wanakuwa exposed, wapo katika mazingira ambayo yanawaathiri afya zao za mwili na akili, kwetu sisi ni jambo ambalo lazima tulifuatilie kwa karibu. Kwa hiyo Kwa hivi sasa serikali yote tunatoka kuzungumza lugha moja, na leo tulimsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa alikuwa anatukumbusha na kutusisitiza kwamba taasisi za serikali tuzungumze lugha moja. Na mimi nikiwa ndiye msajili wa hizi taasisi za dini, natoa hakikisho kwa mamlaka nyingine zote ambazo tunashirikiana katika jambo hili, tutaendelea kushirikiana kwa karibu na kutoa ushauri kwa viongozi wetu wa dini kuzingatia swala hili. Mwisho, naomba kutoa maelezo yangu kwa ufupi kwamba ofisi hii ya msajili wa jumuiya ni ofisi yenu viongozi wa dini. Mbali na kuwa msajili kwenu, wajibu wetu sisi sio kusajili na kufuta taasisi za dini pekee, bali ni kuwa mlezi na mshauri wenu katika masuala ya kisheria na taratibu za uendeshaji bora wa taasisi zenu. Hivyo tunawakaribisha. Ofisi ya msajili wa jumuiya inatambua na kupongeza kazi nzuri inayofanywa na taasisi za kidini nchini katika utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii, ikiwemo huduma za afya, elimu, maji safi na salama, pamoja na kuhamasisha amani, utulivu na mshikamano katika taifa letu kupitia mafundisho ya kiroho yanayotolewa na taasisi zenu. Hata hivyo, ninawaomba muendelee kupiga vita na kukemea vitendo vya mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto, sambamba na kutoa mafundisho sahihi ya kiimani yenye kujenga jamii bora yenye maadili, umoja na mshikamano, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama wa afya ya mwili na akili ya waumini wenu ambao ndio wananchi wa taifa letu la Tanzania. Kadhalika, natoa pongezi na shukrani za dhati kwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania pamoja na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kuandaa kongamano hili na kunikaribisha nije kutoa mada hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana msajili.